Hii kaelekeza Allah. Muhudumie mumeo, muhudumie, usiwe mvivu wa kumhudumia. Kila jipya unalolipata babu, mfanyie mumeo. Mume wako awe kama mtoto mdogo, adeke kwako, mdekeze. Wataka kumdekeza nani wewe? Mtu ambaye ndio pepo yako, wataka kumdekeza nani? Sasa yote haya ukiyafanya, kuwe na ikhlas. Ikhlas hapa kwenye ikhlasi hapa, wewe ukitaka Mungu uwe naye hivi, na maana hii mume ni riski kakupa Mungu. Sasa kuwa na Mungu namna hii, fanya mambo yako vizuri. Saa 10:30 tayari bado. Kwa hiyo kina mama, ili muwakamate hawa watu, fanya kwa ikhlasi, Allah atakuwa naye. Ikhlasi imewaokoa watu wengi sana, au mitume wote, kina Ibrahim mpaka moto haukumuunguza ni ikhlas. Kina Musa hao ikhlas, ikhlasi tu. Yani ikhlas, ukiwa na ikhlas Allah hakuachi. Hakuna cha ibilisi, hakuna cha nani, kuna Allah yuko pamoja na wewe. Mtu mwenye ikhlas ndio huyo taqi, unakuwa na Allah. Lakini ukifanya kwa ajili ya nipende tu mume wangu, mume akugeuka sasa. Lakini ukifanya kwa ikhlas, ya Rabbi, huyu mwanaume ataniua mimi, umeniambia nimfanyie hivi, namfanyia kwa ajili yako ya Rabbi. Ila mantakiluni, unaniachia nini? Nani unaniachia Mola wangu? Mimi nampenda sana huyu. Wallahi Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Uduuni astajib lakum, Allah anasema uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Mungu sio muongo, sisi ndio waongo. Ndio yule mtu yule ambaye ndugu yake anaumwa na tumbo, akenda kwa mtume, akaambia na mtume kampe asali. Alipompa asali tumbo likazidi kumuuma. Akaenda tena kwa mtume, ambapo mbona tumbo lazidi kumwambia, Mungu amesema kweli, tumbo la ndugu yako limesema uongo, kampe asali. Kaenda tena tumbo limezidi, akamwambia Mungu amesema ukweli, asali ni dawa, tumbo la muongo la ndugu yako limesema uongo, kampe asali. Baadaye akaja tena limetulia, kumbe ile asali ilikuwa ndio inafanya kazi. Wewe Mungu aseme kitu ni dawa, alafu useme kisiponeshe bwana. Na hapa Mungu asema niombeni nitawapa, lakini wewe unayemuomba ukoje? Leo watu Mungu amuona hajibu, watu wanaenda kwa waganga kwamba mganga ndio atamtengenezea mambo yake, sio Allah. Na mambo wanaofanyiwa watu kwa waganga huko, hayo mambo wanaofanyiwa kwa waganga, yuko radhi mwili wote uonekane mtu anaenda kuna nini heshima yake. Subhanallah. Adhan
Baada ya alasiri tutaendelea.
ameniambia taadhini, alafu tutaswali, alafu kwa adhan tayari.
Tutaendelea. Hamna. Adhana nitakupa ishara.
Basi ikifika adhan utanipa ishara.
Naam.
Kwa hiyo fanyeni mambo kwa ikhlas. Watu wameingia kwenye pango wale watatu, hapana, hakuna njia ya kutoka, lakini walikuwa na ikhlas, wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilifanya hivi kwa ajili yako, kama umeyaridhia haya niliyofanya haya, ili jiwe lisogee. Allah anaambia jiwe sogea, nasogea. Alijapita mwingine na kwake alifanya kwa ikhlasi mpaka wanapita. Ni Allah huyo. Allah hamtupi mtu. Ukiwa na Allah hivi Allah hakutupi. Hawa wanaume tunaosema sio jamani, inatakiwa muishi nao kwa mtindo huu, kwa ikhlasi. Mtawafanyaje? Na ndio hawa. Ndio kama nilivyosema, mkono wako ni wako, hata kama umeparalyze utaukata. Pua yako ni yako, hata kama ina makamasi utaikata. Sasa ishi naye hivi, wallahi ukiishi naye hivi utapata raha sana. Lakini una malengo yako mengine, hapo ndio utakaposumbuka sasa. Utaona Mungu pia hafai, nenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu asifai aliyekuumba wewe akamuumba na huyo mganga wako, ashindwe kutengeneza wewe mambo yako, unaweza kwenda mganga? Mtihani huu. Jambo jingine, unapomfanyia mume wako mambo, hii ikhlasi, yani la tantadhiri shukra min ahadin, usihitajie shukurani kutoka kwa yoyote, kwa sababu kuna wanaume kweli kama tulivyosema sivyo, hawana shukurani. Umempikia chakula kizuri, amekula ameshiba. Wanaume sio, amekula ameshiba, anyanyuka hata kuambia asante mke wangu pia akwambie. Ndivyo tulivyo.
Wewe atajua mwenyewe. Wewe sema innama wanasemaje? Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Tenda wema wende zako, usingoje shukurani. Kama mumeo hana shukurani, Mungu hana shukurani? Atakayokupa mume na atakayokupa Mungu makubwa zaidi ni yapi? Kina mama, ya mume na ya Mungu. Mungu umemridhisha atakakupe yake, na mume naye umemridhisha atakakupe yake, makubwa yapi? Sasa tabu ya nini? Lakini kwa sababu malengo yetu ni mengine, si Allah, ndio maana kina mama mnapata shida mpaka mnaenda kwa waganga. Lakini kama lengo lako, mtu anaweza kusema mimi namuomba Mungu kweli kweli, lakini Mungu sasa, Mungu ni mwongo, Mungu hanijibu. Sasa tuseme Mungu ni mwongo? Mungu sio kweli? Wewe ndio sio mkweli. Watu wangapi bwana, kuna visa vingapi kina mama wamemuomba Allah wamejibiwa, lakini wewe wamuomba Allah, akili yako utafikiria nikitoka hapa naenda kwa mganga fulani ndio wamuomba Allah hivi. Allah anakuona kwamba mpumbavu mmoja huyo, yaani anaomba mimi, lakini akili yake yote kwa mganga. Kwa hiyo hata kama hana shukurani, fanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana wenzetu wamekwenda kufa kwenye jihadi, amekwenda kwa ajili ya Allah. Kule kufa wala hakuoni, yeye anaona, anamuona Allah tu pale. Lakini kwa kupenda kwetu dunia ndio yanatufika haya. Allah tumemweka pembeni, hatumtaki. Aliyekupa riziki ya mume ni Allah, aliyekuumbia wewe mume ni Allah, aliyekuumba wewe ni Allah. Sasa huyu humtaki, wataka nani? Unataka shetani. Innahu aduwwun lakum. Da. Jambo jingine katika maisha haya, kwa sababu watu wenyewe sio. Jamani, la kwanza nimesema nini? Nimesema kwanza wajibu wako, fanya wajibu wako, alafu mtii mume wako, muhudumie mume wako, alafu ikhlas, na hii ikhlas ndio kubwa kuliko yote. Alafu jingine subira, asabru. Mtu yoyote mwenye kusubiri atafika kwenye mambo anayoyataka. Watu wote waliofanikiwa wamesubiri. Kina mama nitawauliza nyinyi, kama sikusubiri nyinyi ungepata tena ujauzito mwingine kwa kile kivumbi cha mtoto ambaye umejifungua? Dharubu lake si la kawaida, lakini subira inakufanya ukubali tena ije na nyingine na nyingine na muwe na subira, asabru. Bila subira kila mume atakuoa atakuacha, kila mume utaona ni mbaya, kila mume utaona mbaya. Watu hawa wanaume wenyewe ndio hawa sio hawa, watakiwa muwe na subra. Bila subira huwezi kukaa nao, ni mbumbumbu, mzungu wa reli, hawana, wameoa, elimu ya ndoa hawana, na wajiona wajua mwanamume alivyo, wana kiburi fulani hivi. Akikuangalia mwanamke na wewe nini wewe? Sasa akwambia kama hivi na kama huna subira wala nini? Sasa hivi na wewe nini? Cha cha ng'ombe, moto hauzimwi kwa moto. Uliona moto ukazimwa kwa moto jamani? Moto uzimwa kwa maji. Nenda naye vipi? Akilegeza we kaza kidogo, akikaza we legeza, ndio unywele hauto katika. Lakini akaza na wewe wakaza, nywele sitakatika. Maisha ya ndoa ishini kama mtu unavyoshika unywele vile hutaki ukatike. Akivuta wewe, akilegeza waka namna, lakini akivuta na nda talaka ile basi. Tuishi maisha ya unywele.
الله أكبر الله.
Si hapo kwamba kumbe utaratibu tunaenda kuswali afu narudi. Tunaenda mpaka saa 12. Jamani kina mama nawaomba tuswalini, msiondoke. Kuna mengi mazuri mtapata.
Alafu kuna zawadi nimewaletea, zawadi mahususi kwa bibi harusi, nayo hapa, sio mchezo. Tuswali inshallah, baadaye tutarudi hapo, sio jaje ubana tumuulize. Na zawadi mahususi kwa bibi harusi nimewaletea, kazi kwenu. Naam. Kwa hiyo kina mama hawa, kina baba, hali zao ndio hizo, hawapati elimu ya ndoa. Kwa hiyo wao wenyewe pia wanakiri kwamba sio. Kwa hiyo nyinyi sasa wenye elimu, tumieni elimu zenu, usikate tamaa tu mara moja. Sasa utampata wapi huyo unayemtaka wewe, kwamba ambaye amenyoka moja kwa moja? Kuweni na subira, wafanyieni mambo yao haya, alafu mkifanya mfanye kwa ajili ya Allah. Wallahi Mungu hatowatupa, atakuwa pamoja na nyinyi. Fanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twa huduma hapa, kwenye huduma hapa, labda niulize swali. Hoteli ikiwa na huduma nzuri na ambayo haina huduma nzuri, unaenda kwenye hoteli gani? Hata mashirika ya ndege wanaboresha biashara huko kwenye nani. Kwa nini wewe usiwe na huduma nzuri kwa mumeo? Utamuona mume wa mtu ana makucha marefu, mume hawaye na mambo mengi, wa kumkata kucha ni wewe. Leo kucha akitaka kukatwa mume akatwa, apelekwa kwa mganga. Akiagizwa mtu kucha kwa mwanangu utakatwa kucha wewe, tena waambiwa mume wangu leo, wasumbuliwa kabisa namna za katwa zile hazitupwi. Zakatwa hizo ambao ukizitupa unafukuza riziki, kumbe za wewe kwa vizuri zapelekwa kwa mganga. Huduma ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana. Ubize uwacheni kina mama. Mimi nimeshuhudia ambao nawajua live, wako wengi, lakini kuna ambao hao ndio hii mara ya mwisho hii ndio nikasema kweli wanawake wanajisahau mpaka wanafikwa na mambo kama haya. Maana najua mwanamke hapendi kuwa na mathna, hapendi wanawake wote dunia nzima mpaka waliopita. Lakini tafanyaje na Allah ashaweka. Huu ni mtihani. Ndio maana nawaambia akina Salimini, ukitaka kuongeza mke usiseme tu mimi nataka kuoa, utamuua mtoto wa watu. Nenda naye taratibu. Huu ni mtihani. Mimi nilishaoa mke wa pili, ndificha kwa Iringa huko kina Said Abdi. Nilioa mwana yule nikamweka huko mwisho wa mji. Sasa nimerudi natafuta njia ya kumwambia huyu mama sheheni, naanzia wapi mimi? Siku hiyo nikapiga raka mbili, nikamwambia bwana, naambia katumia siku ile, yani yeye mwenyewe alishangaa maana nilivyokuwa mtu si kama mcha Mungu kutoka wapi, yani yale mapenzi kama nimezaliwa nayo kila yani ninavyofanya kwa sababu nataka langu nilifanya. Nikamwambia, alitulia yule mtoto wa kike, alafu alilia sana. Nilibembeleza sana, nilibembeleza mpaka sina cha kufanya, na mimi nikaamua kulia, maana mpaka naona huruma, wallahi nililia. Sikilize Sheikh Salimina, nyinyi mpo hapa, angalia hawa watu ni watu wazuri, sisi kweli sisi ni wabaya sana. Baada ya kulia mimi nililia mpaka akawa yeye ndo ananinyamaza mimi. Nililia mpaka nikafanya zaitwaje zile za kama akanyamaza mimi. Umeoa kweli mume wangu? Nimeoa mke wangu. Alia na mimi nalia. Wakati ule sijakuwa baba Kirwasha, lakini ule uchungu sana nilipokuwa baba Kirwasha na nikasoma zaidi, nikaona kweli zetu hili jambo linawauma sana. Tutumie hikma na busara, sio kama hawataki. Hawa ni waumini, kitabu cha Allah wanakikubali. Kama hawakikubali watakuwa ni makafiri, lakini wanakikubali kile kitabu cha Allah. Lakini sisi ndio wenye matatizo. Sasa kumbe hampendi mathna, wataka uwe peke yako, sawa, itokee basi, hiyo ni makadiri Allah ashawe, lakini usisababishe. Kuna watu majumbani kwao hawa wafanyakazi wao ndio wamekuwa wake zao. Maana mama hana muda, Mama hana muda, yule mtoto wa kike ndio akija kitagoti pale, chakula baba hiki hapa, moyo unafurahi baba. Akija tena yeye ndio amepiga, akitaka nguo mke wake, mke wangu vipi? Muulize nani anti, si nguo za baba zi. Mtu anaona imepigwa vizuri pasi ile na mfanyakazi, roho yake upendo unaingia, maana mambo mazuri, jubilatil qulub ala hubbi, sijui chakula kufanya kila kitu ni yeye tu. Mama yuko busy na simu tu, maana ile nguo ni design mpya ile, si imetoka nani, yeye kazi yake ni hiyo tu. Amekwenda amekolea mpaka asema huyu namuoa huyu mtoto, aonyesha atanihudumia vizuri, mke wangu hana muda kunihudumia, ana mambo mengine yeye. Hujakaa sawa, mwana achukuliwa huko. Ukija sasa si nimeamua kumuoa, kwanza kuhangaika kwa waganga sasa. Kwa nini umfukuze? Hapa afukuzwe. Mimi nimeona mwanamke ametoka kabisa, ametolewa nyumbani kabisa, mfanyakazi alikuwa anauza supermarket na ni binti wa Kitanga. Naambia dada, ndio umechukua hata, naambia sasa yeye mwenyewe si ana mpango na mumewe, yeye kazi yake kuangalia mambo ya nguo tu, sijui na nini huko na nini. Mmeingia hapa tayari nina mpwa wangu na mjomba yupo shaletwa. Nashukuru pia, maana nikienda supermarket nikifika, dada sina hiki, chukua pale, chukua pale. Sasa pia alhamdulillah, yote ni nyinyi wenyewe. Lakini mwanamume sasa ukimkamata basi tuwe kuoa oe tu, maana sio lazima kuoa wanaume, wakulazimishwa waoe nani kuoa na nini, basi tu inatokea. Kuna mambo mengine ambayo yana maslahi vile vile katika jamii, lakini wengine sababu mimi mwanamke yule lazima nimuolee mke mwingine, ni wewe mwenyewe huna muda. Watumwa maji, mama Mahmud mletee maji, umekawa we anti au mtuma Mahmud mletee babako maji. Hii angalia huyu mshamba mmoja. Maji mtu anaoletewa na mke wake ni matamu zaidi kuliko anaoletewa na mtoto wake au anaoletewa na mfanyakazi. Wewe una kazi gani hapo sio kumchukulia nani mumeo maji? Umekinai kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio maana kuna watu wanawafanyia waume zao mambo mpaka watu wengine umeenda kwa mganga na si mzizi si rizi babu, moyo wake umeridhi tu, mambo yangu tu mimi mwenyewe, si mganga la nini. Na nyinyi Mungu amewapa vitu vyote vya kuwatuliza wanaume, au hamna? Mmepewa. Walladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Mungu amewaumba nyinyi, yani nyinyi ndio mnaoweza kuwatuliza wanaume, na akawapa vitu vya kuwatuliza wanaume. Ni vitu gani? Baada ya kuswali tutakuja kuviongea bado tayari, eh? Baada ya kuswali vitu mtanikumbusha vitu gani mlivyopewa na Mwenyezi Mungu vya kupitia kwa mtoto wako. Kwa hiyo kwa waume pia Allah anaweza akakupa mtihani, mume haelekei na ulimuona mwanzoni ana tabia nzuri, mara kabadilika. Allah pia anakupa mtihani kupitia kwa. Sasa dawa ya mtihani ni nini? Ni kwenda hospitali ukamwambia daktari, mimi nimekuja bwana nina mtihani nataka dawa. Atapiga simu kwa wale maskari wa jamani, njoo mchukue, kuna panachiza hapa sasa akaniua. Dawa ya mtihani ni subira. Khalas. Haya ukiwa nayo ndani ya ndoa haya, biidhnillah Mungu atakuwa na wewe, na ukimwomba Mungu utayaona majibu yanakuja. Hii ni elimu umeipata, ifanyie kazi. Wanawake wengi wamepewa elimu na hao makungwi wao, lakini ile elimu hawaifanyii kazi. Elimu ukiipata ili uone manufaa ya elimu, ifanyie kazi. Wengi wafanyi kazi, haifanyi kazi elimu. Eti mtu anakuwa na aibu ya ajabu ajabu kwenye ndoa. Mtu ametia wanja alafu yuko na mumewe afumba macho, toba ya Rabbi. Hii miwani yansumbua na mimi sioni moja. Wallahi macho yatiwa wanja, wanja si ni pambo au vipi? Ya sibabie sheheni aya, mbona wafumba macho? Khajal, kuna kitu kinaitwa khajal, kuna haya na khajal. Haya ni kuto kufanya jambo kwamba lile jambo Mungu halipendi, kwenye sheria ni baya, ukaona haya, wamuona haya Lakini jambo ambalo Allah analipenda alafu wasema naona aibu, hiyo si haya, hiyo ni khajal, itakuletea mambo mabaya kwenye ndoa yako. Ndio maana mtu akaambiwa kwenye ndoa jiachie. Zote ni huduma hizi. Kujiachia kwenye ndoa kwa ajili ya mumewe ni huduma hii. Jiachie, jimwage, hakuna cha haya haya za kipuzipuzi. Twa huduma hapa kwenye huduma nacheza sana. Huduma wanawake siku hizi hawana huduma, zote ziko kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wa majumbani ndio wanahudumia waume. Wanawake wamekuwa ni watu wa biashara, atakaa kwenye biashara kutwa nzima, mume kila kitu anafanywa na yule binti kule, yeye aelekeza tu, fanya hivi, fanya hivi. Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alibaki peke yake katika watoto wa Mtume kama mboni ya jicho. Allah watoto wote wa Mtume aliwachukua, akambakisha Fatima tu peke yake. Wakati ule hakuna mabomba kama leo. Mimi kijiumri changu nimeshuhudia huko nyumbani kijijini huko, watu wachota maji labda kutoka hapa sijui na wapi huko, watu wamebandika ndoo za maji, wanaenda kuchota kwenye visima vile. Ndoo ya kwanza mtu anakwenda, ya pili inaweza kufika hata mara tano mara sita, masafa anakwenda anarudi. Sasa wakati huo wakina Fatima watu wanachota maji na kamba zile, si unajua kina mama wa Kiarabu na ule weupe uliokuwa nao mpaka hii mikono inakuwa mekundu, anachota na nini? Hakuna blender, hakuna nini mashini za kusagia nafaka, ni yale mawe yale ya kufanya namna hii. Ali radhiallahu anhu amwonea huruma mke wake, anamwambia Fatima, kamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni baba yake akupe mfanyakazi. Kuna nani wale wanaitwaje wale wapo pale kwa Mtume, akasema kamwambie akupe mfanyakazi. Akaenda Fatima, kufika Mtume Ayuba akamkuta Aisha, akamwachia salamu. Mtume akapata salamu, kaja ni usiku, akaja nyumbani kwa Fatima na Aisha na nani na Ali, akawaambia maneno yafuatayo: kusema subhanallah walhamdulillah mara 33, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 ni bora kwenu kuliko mfanyakazi. Huyo ni Mtume, sio mimi wa Kirwasha, ni Mtume. Tena amwambia mwanawe ambaye mikono mekundu, asema sikupi mfanyakazi, muhudumie mumeo. Leo nyinyi wanawake wa leo, jiko ili hapa na nini, jiko la sijui umeme, gesi, maji yale pale, sijui hubebi hata ndoo, pia wataka ufanyiwe kazi wewe na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, mbona mwavivu kiasi hicho jamani? Hamtaki thawabu nyinyi, hamtaki pepo nyinyi. Kila kitu kiko pale, pengine bomba liko hapo uwani tu, pia kila kitu lete lete. Hamtaki pepo nyinyi kupitia kwa ume zenu jamani, mbona mwavivu namna hii? Mtu ajisikia raha na wafanyakazi watatu wanne, wala ukiangalia hayo mambo ya wafanyakazi watatu wanne wala hayapo. Mtihani huu. Sasa mume akiona mfanyakazi afanya mambo vizuri, watu wataka vitu vizuri bwana. Mwana afanya kazi, ana adabu, apika vizuri, maana kupika pia uingie jikoni. Tunapenda tupikiwe na wake zetu. Unamuona mke wako pale atengeneze ile juisi kwa mkono, sio ya Azam, lete nani, unafanya mwenyewe kama kwenye blender, anafanya kwamba mke wangu anitengenezea juisi. Inajenga upendo ndani ya moyo. So mtengenezee babako juisi. Wewe mwanamke una nini wewe? Una ubize gani wewe mpaka umhudumie mumeo? Mume akija akikimbia useme mume amenikimbia, sija hakuna. Haiwezekani mume akutafute huko. Kawaacha wote, kawapita, kaja kukoa wewe, alafu aje kuacha tu hivi hivi tu. Utakapoona matatizo ya mumeo jifikirie wewe kwanza, je, mimi sina matatizo? Kwa nini mume wangu afanye hivi? Jifikirie wewe mwenyewe unayomfanyia ndiyo.
Au wataka kusema tu kwamba waume siku hizi hivi? Wewe mwenyewe unayomfanyia mume wako ndiyo hayo ulioambiwa umfanyie, wamfanyia? Kwa hiyo mama zangu, mimi sina maneno mengi, niwaachie muda wa maswali, lakini haya tuliyoyaongea hapa, mimi nina imani wala hakuna mengine atajileta. Hii twaa imebeba heshima, imebeba kila kitu, imebeba twaa. Ukiwa mtiifu utakuwa umebeba vitu vyote. Ukiwa mtiifu wewe, mumeo akikuita mara moja utaitikia. Ukiwa mtiifu wewe utamheshimu mumeo. Ukiwa mtiifu mambo mengi, alafu utamhudumia mumeo wewe. Ukiwa mtiifu mambo yote utamsubiria mumeo wewe. Yafanye pamoja na ikhlas. Mhudumie mumeo kwa ajili ya Allah, usimhudumie kwa ajili ya malengo mengine. Maana ukimhudumia mumeo kwa ajili ya Allah utaua ndege wawili kwa jiwe moja. Utapata upendo wa mume wako na utapata radhi za mume wako, za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana upendo hapo unapatikana kwa mume, radhi za mume na Allah pia. Unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Lakini kutwa wewe ni mtu wa kulalamika tu, kutwa wewe walalamika tu, wewe hujioni unayomfanyia mumeo ambayo sio, walalamika tu. Hebu nendeni na hii system alafu muone inshallah mambo yatakuwaje. Nisiongee mimi tu.